Khupirakho mwami makhofi.
Haya, sise bulayi. Haya, khutsia khupa khataru nikhumeta shindu shindi isho ta, shokhumuwa tsikhabi 2027 aye atsie akhukholere milimo.
Khuli alala khuli inyuma
Haya, lulala, khabili, khataru.
olatishika khuli anyuma wao.
Bwana Okanga, otsie okhwakilishe bulayi. Haya, meta shindu shindi isho. Etso ni tsikhabi mwa Bwana Okanga, khutsia khukhusayila.
Mama, khulikho nende mama yesi yesi mulala onyala khupakho orio. Mama yesi yesi onyala khupirakho mwami Okanga orio. Wamama baumakho khukanisa khuno?
Uliongea kwa Kiswahili, mimi watu wangu wengi ni wa Kiswahili.
Oo.
Sitambi ano sita.
Alano lwicha khukhaya.
Pastor atakalimani.
Oo.
Atsa khusunga sa Luswahili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sisi kitu kia maana hapa, Bwana Okanga, mulamu yange. Kitu kia maana sisi tunakuombea. Wali mwana ulanyalilwa mumatala. Angoli sorry, wakhakhula mubulamu bubi, bulamu bubi bulimo bwakhuchakha ewenyu iyo. Khuchakha khwaba muchakha khuchakha okhwo khane khubechangamo shina ikhabi. Omundu akhuchekhe lakini oba nende moyo mulala. Niwakhaba nende moyo mulala, ano sacha oli imberi wa ikanisa, ano khuli khukanisa. Wakhuli khukanisa sa khuno, Nyasaye akhuwe ikhabi. Efwe khuli inyuma wao. Hata ikanisa yefu sebechangakho nende makhuwa manji ta, eli sa inyuma wao. Yakhaba inyuma wao, efwe mulamwa khukhupila orio, undi wime nde moyo mulala. Olabakho mbu aundi omundu akhutishe nakhutishe mbo onyala khuba sikila omundu mumanani yamanya mumanani wasie. Khwakhatema khupila bandu bakhongo, bandu bobolanga bosi khwakhatema. Khubechanga inyuma wabwe lakini saino bakhukauka. Lakini iwe khuli sa inyuma wao. Ko niko mbele nako.
Orio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mr. Okanga, mimi unanijua kama Fabis, lakini hapa najulikana kama Pastor, nasaidiana na Pastor Sami. Nasema asante kwa kazi ambayo umefanya siku ya leo.
Asante.
Mungu tena akubariki.
Amen.
Na ukienda usiende ukapotelea huko. Ukikuja kila Jumapili kama inaweza kupata hapa, vile pastor alikuwa amesema, kuja tushirikiane pamoja. Hata kuna nataka milango kwa kanisa, hata mwenyewe ukiangalia hata jikoni yenye iko hapa. Hii ni kanisa, niona tu jikoni vile iko. Hii ni jikoni naweza ni ndakani hiyo hapa kweli, lakini kwa bidii yako na itaweza fanya jikoni ionekane hapa mzuri. The pastor amesema nataka nyumba permanent, utusaidie. Hata huyu mzee ametupa tu
Why?
kiwanja, lakini hajakunywako chai. Sasa bidii yako na kuongea na watoto wako hawa itafanya kura utapata. Tunaenda kueneza injili yako. Asante.
Asante. Pastor kidogo. Nitajicommit hizo milango nitaweka.
Orio.
Nitajicommit mimi mwenyewe, nitaenda niongee na fundi, hizo milango zipimwe, ziwekwe.
Yes.
Na zikishamaliza kuwekwa hiyo jikoni, kwa sababu pastor ameniambia itakuwa jikoni na pia emergency wageni wakiingia, kwa sababu most kanisa inapata wageni. Wachungaji wanatoka nje, wakishamaliza kuhubiri hawawezi kulia hapa, lazima wapelekwe nitaweka floor hapo ndani.
Mahali.
Tanunua, takuja hapo na fundi anipigie quotation nijue ni pesa ngapi, ninunue simiti nilete iwekwe floor. Tunakubaliana?
Yes.
Si kazi nimeanza.
Umeanza baba.
Na pastor uko na bahati, hii ndio kanisa ya kwanza. Kwa hivyo kama nitaanguka nitakulaumu. Nitakuwa na neema mbaya. Sawa sawa.
Nitakusaidia.
Kwa hivyo hao washirika wako ndio wataniuza. Kwa sababu Hii ndio kanisa ya kwanza mimi kuanzisha project, na project ya kwanza nawashua nitaweka hizo milango na nitaweka floor.
Kwanza project.
Na kama itawezekana nitajipima kinguvu nipige plaster ndani na nje. Kanisa jikoni kuwe sawa sawa.
Sawa.
Hapo si tumeelewana? Kwa hivyo nyinyi kazi yenu ni kuniunga mkono na kuuza jina ya.
Jina yako.
Nikimalizia, kama uko hapa na mtoto ako secondary, ukilemewa kitu kidogo, we nipigie simu. Ile nitakuwa nayo nitakusupport.
Au kaye. Nyasaye wetsikhabi.
Sawa sawa. Kuna watu na support kule nje. Na kwa nini support wa nyumbani?
Yes.
Ukiwa na mtoto amekosekana 500, 1000, sijui mtoto amefukuzwa rimu, hizo ni vitu zingine zenye unanipigia tu.
Yes.
Na kuwekea 1000, rimu ni 900. Na ike 1000 mtoto aende aso.
Aende asome.
Tunataka watoto waso.
Wasome.
Sawa sawa. Na wale watoto wamejoin. Na kuna hapa nini hii polytechnic.
Polytechnic.
Pengine hauna uniform, nipigie tu organize mtoto aingie polytechnic.
Polytechnic.
Sawa sawa. Hiyo tu ndio AK inaweza weka kwa wanai na kwa watoto wetu ambao wanaso.
Ye wanasoma.
Sawa sawa.
Sawa.
Simbarikiwe sana.
Amen.
Asanteni sana.
Mano bola malai ashira bwena.
Tawe.
Wangapi ambao wako na watoto kwa secondary hapa? Wangapi? Hebu msimame niwaone ni wangapi. Deaconess ameenda kwani ameenda? Isimu ni ya maana ta? 1 2 3 4. Niko na wazazi hapa watano. Hawa ndio wako na shughuli ya school fees. Haya, mnaweza kaa chini. So Mwami Nuru, mimi ninataka nikuambia kwamba ukiuliza hawa watu kando na huduma, huwa ninachapa siasa mbaya sana sana tu.
Sana. Sana.
Mimi nimekuwako personal assistant wa MCA Harrison Shikuku Koyonzo. Na ukitaka historia yangu upande wa siasa, Peter na Melinda ananitambua mimi ni nani kwa ofisi yake, ananitambua mimi ni nani. So kama ni upande wa siasa, wacha sio kwa ubani, neema uko nayo, lakini upande wa siasa ninakushinda.
Kuchapa.
Mimi ninataka tu nikwambie, ikiwa kweli hii program yenye inanisumbua hapa utaniletea wageni mwezi wa 8, let me assure you, mimi nitakupembea watu hata kutoka Koyonzo. Kwa hiyo sasa usirekodi.